Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Ehe, hivyo unajua kuna utofauti kati ya watu maarufu pamoja na masuperstars. Birthday za masuperstar zimekaribia sasa, kuanzia mwezi huu, mwezi Septemba, Oktoba, Novemba up to December pia wamezaliwa masuperstars baada ya watu maarufu kuzaliwa miezi hiyo kuanzia mwezi Januari mpaka mwezi wa 8. Jamani, ni matani tu ndugu zangu ambao mmezaliwa mwezi wa kwanza, msije mkanipiga mawe hapa bure, natania tu. Lakini watu wengi ambao ni masuperstar, nisiwadanganye, wamezaliwa kuanzia mwezi Septemba. Watu wengi ambao ni masuperstar wamezaliwa kuanzia mwezi Septemba, Oktoba, Novemba pamoja na Disemba. Namwongelea mtu kama WEMA Isaac SEPETU amezaliwa Septemba, lakini pia ZARI the Boss Lady amezaliwa Septemba. Oktoba amezaliwa mtu kama Diamond Platnumz, lakini pia na marais wengine ambao unawafahamu kuanzia rais wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, ukija rais pia wa awamu ya 5 John Joseph Pombe Magufuli amezaliwa mwezi Oktoba tarehe 29 huko. Lakini pia ukija mwezi Novemba amezaliwa superstar kama Alikiba na watu wengine ambao ni masuperstar ambao wewe unawafahamu. Disemba pia hivyo hivyo. So masuperstar wengi jamani wamezaliwa kuanzia mwezi Septemba, Oktoba, Novemba up to December. Watu wengi ambao ni masuperstar. Lakini pia kumbuka Middle Simba amezaliwa mwezi Oktoba. Middle Simba amezaliwa mwezi Oktoba, Oktoba 9. So Oktoba 9 itakuwa ni birthday ya kwangu mimi. WEMA Isaac SEPETU amezaliwa Septemba 28, so birthday yake imekaribia. Lakini pia ZARI the Boss Lady amezaliwa Septemba 23 mwaka 1980. Septemba 23, so birthday yake itakuwa mwezi huu huu. Diamond Platnumz amezaliwa Oktoba 2, lakini Alikiba amezaliwa mwezi Novemba 26, Novemba 26. ZARI the Boss Lady kuelekea birthday yake amefanya kitu kikubwa sana ambacho baadhi ya watu wanaweza kuchukulia kawaida, lakini ni kitu kikubwa sana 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 tena sana. Nitakuambia ukubwa wake ni nini, lakini ni kitu kikubwa. Amenunua apartment katika block moja ambayo haijamalizika bado. Ni block ambayo still up to now bado inajengwa, lakini yeye tayari amekwisha nunua pale apartment. Kuna baadhi ya watu pengine hawafahamu maana ya apartment, lakini wale watu ambao mmepanga kwenye apartment mtakuwa mnafahamu maana ya apartment. Kuna ndugu zangu ambao ni matajiri kidogo, wana uwezo mkubwa wa kifedha, waga wanajenga majengo makubwa halafu wanauza hizo apartment, wanauza au wanapangisha. So ZARI the Boss Lady hajapangisha. Hiyo inaonekana sio kwa ajili ya kupangisha, ni kwa ajili ya kuuza. So kama unahitaji floor nzima utaenda pale unakubaliana naye, kama ni milioni 600 unatema mchuzi wako pale au mbegu yako unaiweka pale, halafu unachukua floor yako. So ZARI the Boss Lady inaonekana kwamba tayari amekwisha lipia hiyo apartment ambayo anadai kwamba ni maalum kabisa kwa ajili ya birthday yake. Anatimiza umri wa miaka 40. So anatimiza umri wa miaka 40 na apartment juu. Jamani, hajapanga ila amenunua. Ukisoma vizuri ujumbe wake anasema kwamba just bought myself an apartment for my 40th in that unfinished block 4 minutes from my home. Kwamba nimenunua mi mwenyewe, hajanunuliwa na mtu jamani, sio sponsor wala nani. Amenunua ye mwenyewe apartment kwa ajili ya birthday yake ya 40 kwenye hiyo block ambayo unaiona ni unfinished, bado haijamalizika. Iko umbali, hajasema umbali, lakini amesema kwamba ni dakika 4 kutoka nyumbani kwangu. Hajatuambia hapa ni kwa gari, kwa ndege au ni kwa miguu. So haiko mbali sana na sehemu ambayo yeye anaishi, iko karibu kabisa na sehemu ambayo yeye anaishi. Anasema kwamba keys to be received by December 1. So tarehe 1 mwezi Disemba atakabidhiwa funguo na hiyo block yote itakuwa imemalizika tayari, na yeye tayari amekwisha nunua hiyo apartment. Sio mchezo jamani. Akaendelea kwa kusema kwamba alhamdulillah, only God, only you God. Akaweka emoji za kushukuru. So anamshukuru Mwenyezi Mungu, yeye ndo mpanga kila kitu, na ni kwa mapenzi yake ZARI the Boss Lady ameweza kununua hiyo apartment. Sio mchezo jamani. Kuna baadhi ya apartment waga zinauzwa. Kuna baadhi ya matajiri waga wanajenga block kubwa alafu wanaanza kuuza hizo apartment. Kama ni milioni 600, unaenda pale unatoa milioni 600 inakuwa ya kwako moja kwa moja. So yeye pia anapiga faida kupitia hapo. Huo ndo ujumbe ambao Zari the Boss Lady ameuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram akijipongeza kwa kununua hiyo apartment tayari. Huenda tayari amekwisha toa advance na ikimalizika basi anaenda kutoa kiasi ambacho kimebakia. As I told you, tarehe 28 atazaliwa Wema Isaac Sepetu. Sio atazaliwa, ameshazaliwa, lakini itakuwa ni birthday ya Wema Isaac Sepetu. Huyu ni superstar kabisa. Alafu Oktoba huko itaendelea kuwajuza. Diamond Platnumz amezaliwa Oktoba 2, Middle Simba amezaliwa Oktoba 9, alafu Alikiba amezaliwa Novemba 26 na watu wengine mashuhuri ambao unawafahamu waliozaliwa kuanzia mwezi Septemba, Oktoba, Novemba up to December na kuendelea huko. So tarehe 23 tutaanza na birthday ya Zari the Boss Lady, na tarehe 28 tutakuja birthday ya Malkia Wema Isaac Sepetu. Lakini hapa nataka nikuonyeshe birthday ya Wema Isaac Sepetu mwaka jana ilivyokuwa, alafu tuone mwaka huu itakuwaje. Mwaka jana alifanyia pale Elements jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Mwaka huu hatujui itakuwaje, na hivi ndivyo ilivyokuwa. Kabla sijamaliza, Zari nimekuambia kwamba amezaliwa mwaka 1980 Septemba 23. So amezaliwa mwaka 1980, atatimiza umri wa miaka 40. Diamond Platnumz amezaliwa 1989. So Zari alikuwa anamzidi Diamond miaka 9. Alafu Wema Isaac Sepetu amezaliwa Septemba 28 mwaka 1988. So ana umri wa miaka 31. Inabidi ujue pia umri wa watu ili usije ukachanganya kidogo. Then hii ndo birthday ya Wema Isaac Sepetu ilivyokuwa mwaka jana. Mwaka huu hatujui itakuwaje.